Wimbo namba 129. Wimbo namba 129. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, tuimbe. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake nimeoshwa kamili. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kwake daima napata uzima na amani. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Nafurahi kwa sababu nimekutegemea Yesu mpendwa rafiki, uwe nami dawamu. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli.
Tunaomba. Tunaomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Wewe uliyependa ulimwengu hadi ukamtoa mwanao wa pekee Kristo Yesu akafa msalabani kwa ajili ya dhambi za kila mmoja wetu, ili kila atakayemwamini Yesu asipotee bali awe na uzima milele. Tunakushukuru kwa kutupa nafasi kama hii kujifunza neno lako. Tupe ushauri unaotoka mbinguni kwa masuala ambayo yanahusiana na uchumba. Tunaomba unene na kila kijana aliye hapa, endelea kutuelekeza na kutusaidia katika kila jambo.
Neema yako ikitosha kila mmoja wetu. Tubariki na baraka mbinguni. Tubariki na uwepo wa malaika wako takatifu wanaotuhimiza katika neno lako. Ombi letu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru.
Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuwa pamoja nanyi. Nashukuru. Amina. Na ni kipindi ambacho ni cha courtship. Courtship and marriage, yani uchumba na ndoa. Na kabla mtu aingie katika ndoa, anaanza na uchumba. Anaanza na uchumba ndio aweze kuingia katika ndoa. Lakini kabla hujafikia mahali pa kuingia katika uchumba, lazima kwanza uchague ni nani ambaye unaingia naye katika uchumba ili hatimaye uingie naye katika ndoa. Kwa hivyo topic ya masaa haya bado ni choosing a life partner. Na nini ambacho unafaa kuangalia kwa yule ambaye unataka kuingia naye katika mahusiano? Nini unafaa kuangalia kwake? Tunaanza na wanaume, nini wanafaa kuangalia kwa wanawake? Na pia tutaangalia nini wanawake wanafaa kuangalia kwa wanaume. Maana huwezi kudhubutu kuamua kukosea unapochagua ni nani ambaye ni wako wa maisha, ambao umemchagua ili uishi naye katika maisha yamesalia hadi kifo kiwatenganishe, hadi Kristo haje mara ya pili. Huwezi kudhubutu kuchagua vibaya yule ambaye atakufanya hatimaye ukose mbingu ama maisha yako ya dunia hii iharibike na hata yajayo yaharibike pia. Maana unaona huyo mwanaume anaweza kufanya maisha yako ya leo na yajayo yaharibike kabisa. Hata huyu mwanamke ambaye unachagua uingie na katika ndoa, inawezekana kuharibia maisha yako ya leo na yajayo yaharibu. Kwa hivyo ni vema unapopiga hatua ya kuchagua ni nani ambaye unaingia naye katika uchumba ili hatimaye uingie naye katika ndoa, lazima uangalie, na kuna mambo ambayo unafaa kuzingatia kwa makini ili kwamba usije ukaingia katika mtego wa shetani. Uweze kudhubutu na kukubali kujiingiza katika mtego ambao shetani atakuwa amepata nafasi ya kukuhangaisha katika maisha haya. Na ndio maana unahitaji kuwa serious unapochunguza na kuangalia. Ndio maana unaona saa hii unafaa kuwa unaangalia sana ni nani ambaye azingatii mambo ambayo ni etano. Unaona? Unaona hata saa hii vile watu wanarudi katika vipindi. Unaona, unaangalia, unaona fulani kuna vile nilikuwa nafikiria kumhusu, lakini naona ni kama anachelewa hata kuja katika vipindi. Inaonekana ako na mchezo na mambo ya Mungu. Na kwa njia hiyo nasema, nitawezana na hiyo kweli? Unaanza kupiga X mapema. Lakini kama utawezana nayo pia, kama uko na mchezo kama yeye, unapiga hatua ya kuoa yeye ama kuolewa na yeye. Nimekusaidia mahali, nimekusaidia. Kwa hivyo unaanza kufikiria, unaangalia, unaona mwingine simu imepigwa na si simu ya muhimu sana, anachomoka nje kuchukua wakati mafundisho yanaendelea. Unajiuliza, huyu ni simu ako nayo na maana sana ama ni Mungu ako naye naye? Yaani anazingatia mambo ya Mungu sana ama anazingatia mambo ya dunia sana? Nitawezana naye katika ndoa kama anapuuza mambo ya Mungu? Je, mimi hata nipuuza? Na hatapuuza mambo ya Mungu hata tukiwa katika ndoa. Akiwa anajua ya kwamba hafai kunichapa kofi maana ananipenda, apuuze madai ya Mungu ya kwamba anafaa kukupenda, akucharaze kofi ama akanyangie chini, maana haogopi hata Mungu. Kwa hivyo ni vyema uanze kuangalia mapema. Unajua nimeanza, bado sijaanza, ndio nataka kuanza. Nataka tusome nukuu moja alafu nirudi katika Biblia. Haya, aliye na swali la kwanza nani? Nani aliye na swali? Haya, karibu, mpe ukipa sauti. Wacha tuanze na maswali ya jana. Alafu turudi tuendelee na mafundisho. Aliye na swali. Jana tuliangalia mambo mengi na tuliona ni vyema ujiadhari kuolewa ama kujiingiza kwa uhusiano kabla umri wako hujafika mahali ambapo unafaa kuingia katika uhusiano kwa ajili ya kuingia katika ndoa. Wacha kujiingiza katika mahusiano na hujafika umri wa kufanya nini? Wa kuoa, na hujafika umri wa kufanya nini? Wa kuolewa.
Jiingize katika mahusiano kisha jua kwa kweli mimi mahali nimefika, si tamaa ya mwili nafuata, nimefika wakati wa kufanya nini? Wa kuolewa, na nimefika wakati ambapo nahitaji kufanya nini? Kuoa. Ndio ujiingiza katika mahusiano. Haya, karibu swali. Na jana pia tuliangalia ya kwamba mahusiano ulio nayo, na nitaita wito, mahusiano ulio nayo na msichana wenyewe na baba yake ajui, ni dhambi kubwa mbele za Mungu. Mahusiano ulio nayo wewe msichana na kijana fulani, mnaongea kwa siri siri, haijulikani hata na wazazi, baba yako ajui, unamkosea baba yako na mama yako heshima, hawajui. Unahitaji hata uende uombe Mungu msamaha. Haya mahusiano hayafai. Haya, uliza swali.
Yeah, niko na maswali kama matatu.
Maswali matatu, karibu.
Yeah, la swali langu la kwanza ni kwa kile ulitufundisha jana.
Ndio. Shika hii, ongea, ulizange swali na.
Haya. Haya, swali langu la kwanza nauliza kwa vile ulikuwa umetufundisha jana, muda ukaisha hatukuweza kuuliza maswali. Kuna swali uliulizwa na ndugu kuhusu umri. Unafaa kuwa na umri upi ndo kama ni kijana ama msichana ndo uoe. Kama sijasahau nakumbuka ulituambia kama ni mwanaume anapaswa kuwa na miaka 25, 26 kwenda hapo juu ndo anaweza kuoa. Na pia msichana ukasema umri wa miaka 22 kuelekea juu. Sijui kama nimesahau ama ilikuwa hivyo ndo niulize swali. Alikuwa ameuliza kuhusiana unafaa kuwa na umri upi ndo ukajibu. Okay.
Swali aliyoniuliza, aliuliza age gap. Unafaa kuachana msichana ambaye unataka kuoa kwa miaka ngapi? Ndio swali aliniuliza. Tuko pamoja eh? Lakini hilo ni jambo ambalo nilizungumza nikasema ya kwamba bila kuuliza swali. Nikasema ya kwamba wakati kijana anataka kuoa anafaa kuwa amekomaa kiakili vizuri. Tuko pamoja eh? Na ndio nikasema at least miaka 25 at least kijana ameanza kukomaa, amekomaa akili yake kidogo, si ndio? Hivyo ndio nilisema. Alafu msichana pia anahitaji kuwa amefanya nini? Amekomaa akili pia. Asiingie katika ndoa na bado yeye ni mtoto tu, ana utoto fulani. Tuko pamoja? Maana wakati atakuja kukomaa akili akiwa katika hiyo ndoa, inawezekana atoke katika hiyo ndoa. Hivyo ndio nilisema eh? Haya, swali lako.
Okay. Ninauliza swali kuhusiana na ndoa na pioneers. Napoangalia James White alizaliwa 1821 November 4, Sister White akazaliwa 1827. Then wakaoana in 1846, of which ukifanya calculation from 1827 to 1846, Sister White alikuwa na around 18 years akiolewa, na Mungu alikuwa tayari ameanza kumtumia. Sasa swali langu la kwanza, kwa mfano mimi nimefika huo umri tuseme 25.
Haya, naye James White alikuwa na miaka ngapi?
James White alikuwa 24 years.
24.
Yeah.
Si kusema ati ni kwamba ni lazima ikuwe tu. Nilisema mwanamke kuanzia miaka 18, 20 kuendelea. Hivyo ndio nilisema eh? Maana mwanamke anakomaa mapema. Na mwanaume nikasema kuanzia 24, 25 kuendelea hivyo. Mwanaume ameanza kufanya nini?
Asante.
Kukomaa. Lakini kasema about 25 mwanaume ako sawa kioo. Hivyo ndio nilisema.
Hiyo imenijibu. Haya, swali la pili.
Haya, enda swali lingine.
Swali la pili ni kuhusu nauliza tu wasinielewe vibaya. Nauliza kulingana na kulipa mali. Dawali. Nasoma EP Eternity Past page 122 paragraph 2. Na nafikiri ulisoma jana.
Eternity Past, EP 122 paragraph 2. Yeah, inasema hivi, EP 122 paragraph 2. Inazungumzia swala la Yakobo. Inasema, in early times custom required the bridegroom before the marriage engagement to pay a sum of money or its equivalent in other property according to his circumstances to the father of his wife. Ya, ulisoma nukuu mingi jana, so ilikuwa inazungumza ya kwamba kulingana na kisa cha Yakobo alipokuwa anaenda kuoa wale wasichana, alipokuwa anataka kuoa, alipolipa mali, Spirit of Prophecy inasema ilikuwa custom, ilikuwa utamaduni. Sasa swali langu liko hivi, kama ilikuwa utamaduni, wasinielewe vibaya, tunapaswa kufuata huo utamaduni ama tuachane nao?
Jambo la kwanza, si ati ni utamaduni wa kidunia, ni utamaduni wa kiungu. Ni Mungu alisema mwanaume alipe dawari. Hujasoma?
Ndo nilikuwa naelekea hapo, naomba sasa kujua kwa Biblia ni wapi wameelekeza kulipa.
Asante. Haya. Sasa nataka tuangalie katika Biblia zetu. Kwa hivyo si utamaduni ati wa kidunia. Wale ni wana wa Israeli walielekezwa na Mungu katika kile ambacho walihitajika kufanya nini? Kufanya. Si utamaduni. Unajua kuna tamaduni za Israeli ambazo walielekezwa na nani? Na Mungu. Na kuna tamaduni za watu ambazo hawajaelekezwa na Mungu, ni wao wamebuni. Tuko pamoja? Ambaye inaitwa mapokeo ya wanadamu. Kwa hivyo dawari ni Mungu alisema. Ni Mungu alisema. Wacha nitoe andiko la kwanza katika kitabu ambacho kinaitwa Exodus. Exodus 22 verse 17.
Inasema hivi,
Kwa wakati wako unaweza anza huko juu ukiteremka polepole, lakini nataka unisomee anzia hata mstari wa 16 ukiteremka.
inasema mtu akimshawishi mwanamwali
Mtu akishawishi mwanamwali, mwanamwali si ni msichana bikira? Akishawishi mwanamwali, endelea.
aliyeposwa na mume
Aliyepozwa na mwanaume na amue kulala na yeye.
na kulala naye, lazima atoe mahari kwa ajili yake ili awe mkewe.
Unatoa mahari kwa ajili yake ili awe mkewe. Kwa hivyo unapooa lazima ulipe mahari. Umeshika hiyo point? Umeelewa? Kwa hivyo si ukisikia ati Ellen G. White anasema ati ilikuwa ni customary ama ni custom, wewe unachukulia kwamba ni custom ya kidunia. Ni Israeli walikuwa wameelekezwa hivi na Mungu. Kwa hivyo ilikuwa ni custom yao. Walikuwa wanahitajika kulipa mahari, kijana alihitajika kulipa mahari. Swali lako limejibika.
Asante, nashukuru.
Haya, swali lingine.
Swali lingine la tatu. Bado niko kwa kisa cha Yakobo. Na kama hiyo ilikuwa utamaduni na ulikuwa wa Mungu. Swali la pili. Yakobo alipoenda kuoa alikuwa anataka msichana mdogo, lakini kulikuwa na mkubwa. Akafanya kazi wakaagana na baba ya hao wasichana. Baada ya miaka 7 alikuwa apewe yule ambaye alimpenda. Lakini baba yake akamfanyia uchanja, akampa msichana wa kwanza kwa sababu wa pili angetoka kama wa kwanza hajaolewa. Sasa hiyo ya kwanza kama ilikuwa utamaduni, nataka kujua ya pili pia. Kama Wakristo, kwa mfano katika familia kuna wasichana wawili, wa kwanza anaweza kutoka akaacha wa pili, ama atangoja ule wa kwanza olewe ndo wa pili atoke?
Hiyo si tamaduni ya Biblia. Hakuna mahali Mungu alisema ati lazima wa kwanza ndio atoke ndio wa pili atoke. Haijaandikwa hivyo. Lakini kulingana na kina Laban, kwao ilikuwa ni hivyo. Hawezi kuachilia msichana wa pili atoke kabla wa kwanza hajafanya nini? Hajatoka. Lakini katika Biblia haijaandikwa hivyo ya kwamba ilikuwa hivyo, kwamba ni maagizo ya Mungu alikuwa amesema hivyo.
Okay, nashukuru. Asante.
Haya, barikiwa. Nani mwingine ako na swali? Ya, simama.
I have servant.
Happy day. Na unasema jina ndio uulize swali.
My name is Duncan. My name is Duncan.
Dani, unatoka wapi?
Sehemu ya CBD toka Kisii.
Kwa kanisa la CBD. Haya.
Swali langu nilikuwa nauliza, ukipata msichana mwenye mnaendana na imani lakini aendi si mwana matengenezo, utaweza muoa?
Sasa wewe ni mwana matengenezo, wewe si mwana matengenezo. Wewe ni mwana matengenezo kiimani ama ni mwana matengenezo kimwili?
Si kimwili.
Na si umesema mnaendana kiimani lakini si mwana matengenezo.
Ya.
Sasa mimi nakuuliza swali. Wewe ni mwana matengenezo kimwili lakini kiimani unaendanisha na huyu ambaye si mwana matengenezo?
Kimwili, yani kiimani.
Oh, wewe ni mwana matengenezo kiimani na yule mwingine si mwana matengenezo.
Yani yule ujumbe ni moja lakini mahali anaenda ni tofauti na mahali mimi
Wewe ngoja. Wewe unataka kumuulizia swali na ni yeye anayeuliza. Ulijuaje anataka kuuliza vipi? Mahali anaenda Katoliki lakini amekubaliana na ujumbe.
Si Katoliki, ni SDA wa nomino.
Oh. Imani ya wana matengenezo na ya WSDA wa nomino ni sawa?
Hapana.
Sasa unasemaje una imani moja na yeye? Ni nini hicho hatujaelewa? Unasemaje una imani moja na mtu ambaye anaenda SDA nomino na wewe ni mwana matengenezo? Una imani moja na yeye? Mbona basi usiende nomino?
Hapana.
Mbona uko nini wana matengenezo?
Lakini Kenya naamini.
Anaamini kwamba Mungu ni mmoja. Na mbona anakaa huko mahali wanaamini vibaya? Anaamini Habakuku 2 tables. Anaamini ujumbe wa mbao mbili za Habakuku za unabii. Anaamini. Anaamini fundamental principles zote. Anazijua. Ya 13 inasema anaamini tunafaa kutoka, anaamini kwamba SDA nomino imeasi na anafaa kutoka. Ameamini hivyo. Sasa una imani moja na yeye aje? Watu wa Mungu, tuache mchezo ambao tuko nayo. Tuache nini? Mchezo. Turudi tutegemee Mungu, tuache kutegemea mawazo yetu. Natumai swali lako nimejibu eh? Achana mawazo yako. Peleka kipaza sauti huko.
Okay, Happy Sabbath Church. Okay, swali langu niko na
Tumishi, pindua hii hata ielekee huko.
rafiki yangu pia ako na kesi na natumai hiyo kesi yake inaweza kuwa inahusu baadhi yetu.
Weka kamera mbele.
Hilo swali najua litatusaidia likijibiwa. Sasa hiyo rafiki yangu amekuwa na msichana, huyo rafiki yangu ni mwana matengenezo, ako na msichana katika SDA Nomino, na huyo msichana wamejuana 6 years ago, wamejuana naye, na sasa yeye anampelekea ujumbe yenyewe venye anaamini, na huyo msichana anakubali kulana, anakubaliana nayo. Sasa akawa amehusisha wazazi wake nyumbani waende wapeleleze kwa kina huyo msichana. Sasa wazazi si wa imani, hawajaamini ujumbe yetu. Sasa wazazi kuenda kupeleleza kwa ule msichana, wakapata kumbe watu wa kule wasichana wa huko hawaolekangi, hawasimami katika ndoa, ni wale hawasimamangi. Sasa alikuwa anauliza anaweza kumuacha aje, na shida huyu msichana wamejuana naye 6 years, na akimpelekea kile kitu yeye anaamini, huyo msichana anakubali na ako ready kulani. Sasa shida iko, wazazi wakaenda huko wakapata wasichana waolekangi, ni wale unaweza muoa leo kesho aende, ubaki hanging. Sasa shida iko hapo, anaweza kumwacha aje na wamejuana for long.
Hiyo swali ni yako ama ni ya mtu mwingine ataulizia?
Sasa hiyo swali naulizia rafiki yangu, aliniambia niweze kumsaidia. Sasa chenye imefanya nikamuulizia ni huenda kuna baadhi wenye tumekaa hapa wako na hiyo shida. Sasa ikijibiwa itasaidia.
Haya, mwenye ako na hiyo shida hapa atauliza. Huyo mwenye anataka kuuliza hivi mpe namba yangu ya simu, mwambie nipigie. Nitaikuwa mambo mengi kutoka kwake. Maana kama amelala na huyo msichana, hawezi acha huyo msichana na amelala na yeye. Unajua mimi nimeshajua wana matengenezo, wako na ukora sana. Lala na msichana alafu anaanza kutafuta vile ataacha yeye. Ukilala na yeye huyo ni mke wako. Kwa hivyo huyo nina maswali mengi ya kumuuliza mimi.
Huyo rafiki yangu ashaniambia hawajailala na yeye.
Mimi nitamuuliza. Na kama ni wewe sema ni wewe, nijibu.
Nasema hivi, is a close friend of mine na kila kitu ananiambia. Ndio.
Ni sawa, sina shida. Nina maswali mengi ya kumuuliza. Si hiyo peke yake.
Sawa, nitakupea namba after hii session nitakupea namba yake.
Sawa, abarikiwa. Sasa natumai nikifundisha nilitoa nukuu yenye inapeana mpaka sababu yenye unafaa kupeana kwa mwenye ulikuwa umeingia kwa uhusiano na yeye na sio imani moja na wewe. Si nilipeana nukuu inapeana sababu na ikaeleza vizuri. So kama ulikuwa umesikiza kwa makini, nilipeana nukuu na ikapeana sababu.
Hata example yako.
Tuko pamoja eh? Kwa hivyo refer your notes, angalia vile uliandika na swali lako litakuwa limejibika hilo yenye umeuliza. Si nilipeana nukuu? Refer hiyo nukuu. Si tuendelee. Kuna nani mwingine ako na swali? Haya. Kuna mwingine ako na swali? Ya, karibu.
Praise the Lord.
Amen.
Mimi naitwa Sir James na niko na swali.
James, unatoka wapi?
Natoka Nairobi County. Nashiriki kanisa la CBD.
Nyumbani ni wapi?
Nyumbani ni Nakuru County.
Wapi?
County 032.
Ati wapi?
Nakuru County.
Oh, sawa, karibu.
Naomba kuuliza kati ya muda wa kuchumbiana unapaswa kuwa kwa muda gani hivi?
Muda wa kuchumbiana inafaa kuwa ni muda wa kutosha kumuelewa mwenzako. Usio mwenzako kama hujafanya nini?
Hujamuelewa.
Hujamuelewa vizuri. Na usiharakishe. Kwanza zingatia yale mambo ambayo yanahitajika kufuatwa na utakuwa umechukua muda wa kutosha kwa ajili ya kuangalia mwenzako. Chukua muda wa kutosha kuangalia mwenzako. Kama itakuchukua miezi 6 sawa. Kama itakuchukua miaka 2 sawa. Kama itakuchukua mwaka 1 sawa. Kama itakuchukua miaka 5 sawa. Lakini pia kukaa na mtu muda mrefu sana unampotezea muda, alafu baadaye kuja kumwacha ni makosa. Nimeeleweka eh? Kwa hivyo at least miezi kama 6 hivi, chukua kama miezi 6 kumwangalia mwenzako, hadi hata mwaka hata miaka 2 inawezekana. Lakini una muda wa kutosha kumuelewa mwenzako. Natumai umeelewa. Asante, barikiwa. Hatujapewa muda katika Roho Nabii wala katika Biblia, lakini tunahitaji kuchukua muda wa kutosha wa kumuelewa mwenzako na kumsoma mwenzako aelewe. Ni swali.
Wacha niulize hili swali. Yeah.
Anjawakisha mic.
Yeah.
Haya, mpatie. Haya, chukua.
Yeah. Unajua mila ziko na mambo. Nilikuwa nataka tu niulize hili swali moja. Hayo mambo ya kimila, sisi kama watu ambao tunaamini Mungu tunaweza tukayaconsider, ama nikipata rafiki leo nafaa kumwangalia kama na hizo traits za kimila, kwa sababu kama huku kwetu kuna kuanga na, kwa Kiingereza wanaitwa femme fatale, yani lugha yetu tunasemanga kierogetune. Sijui kama unajua hiyo ni nini.
Haya, uliza swali kwa haraka eh? Direct to the point, tusipoteze muda eh?
Okay. Hiyo mambo ya kimila, alafu kuna kama huku kwetu kuna clan fulani mimi siwezi oana na wao, yani wanaitwa sister clan.
Hiyo clan mimi nikioana nayo, hiyo ndoa haitakuwa successful kwa njia moja ama nyingine. Wao wanajua kwa nini, wazee wa mila wanajua kwa nini. Sasa nauliza hizo mila, sisi kama watu ambao tunaamini Mungu, ni vizuri mtu anaweza consider?
Mila ambayo itaingiliana na mila yenu, na hiyo mila haiendi kinyume cha Mungu, yenye haiendi kinyume cha Mungu, haina shida kuifuata. Lakini mila yoyote ambayo inaenda kinyume cha Mungu ni vema kutoizingatia. Tuko pamoja? Lakini mila yoyote ambayo ni sawa na mapenzi ya Mungu ama haipingi mapenzi ya Mungu, uizingatie. Uizingatie. Pili, ikiwa tuseme kwa mfano, napeana mfano, ikiwa mwenye unaoa kwao mila zao na tamaduni zao zinapinga za kwenu, na katika kupingana huko unajua hao ama huyo msichana kwao hawezi achilia mila, lazima watakulazimisha kufanya kile ambacho ni kinyume cha Mungu, ni afadhali uache mapema. Lakini kama msichana atahakikisha kwamba imezingatiwa kwamba yeye ni mwana matengenezo na kuna vitu atafuata, nafikiri itakuwa salama kwako. Umenielewa? Asante. Kuna swali lingine? Ehe, peana kipaza sauti hapo.
God is good.
Simama tu na useme jina kwanza, unatoka wapi?
Naitwa Clive Nyaemo kutoka Nairobi, Githurai.
Haya, karibu.
Niko na maswali mawili. Ya kwanza, jana ulituambia unafaa kuwa unajua wazazi wa huyo, wazazi wenu wanafaa kujuana. Lakini sasa labda kuna wazazi huwa wanasema kuna kabila fulani, sijui kuna kasoro ama nini, wanakutahadharisha, na labda umepata mtu wa kutoka kabila fulani yenye hawataki. Hasa hapo utafanya aje?
Jambo la kwanza, unajua wewe huoi kabila, unaoa mke ambaye ni mwana matengenezo. Na wewe ndio unaweza kueleza wazazi wako wakuelewe. Unaona? Wakuelewe, na pia wanahitaji kumuona msichana na muelewe zaidi na waelewe hiyo familia. Ndio maana kuna umuhimu wa hii familia kujuana na hiyo familia nyingine. Kwa pamoja? Mzazi anaweza angalia aone kwa kweli huyu msichana ni msichana mzuri na sioni kama kunafaa kuwa na ukabila ndani. Leo watu wameinteract wengi na kabila zimeoana na hatimaye wakapata hakuna shida. Tuko pamoja? Lakini wazazi wako wana kila sababu ya kuangalia na kuona kwa kweli wewe kijana wangu usijiingize hapo. Maana ni kweli wanakutakia mazuri. Na huyo mwenye unaenda kuoa ujue anahitaji akuwe na uhusiano mwema na wazazi wako. Huwezi kuwa mke alafu akuwa anakaa kilumbana na wazazi wako, haitakuwa vizuri. Unafaa uwe mke ambaye anaheshimu wazazi wako na hata rumbana na wao. Haya, asante. Hapa huyu ako na swali. Unainua mkono tena, si ulikuwa umepewa nafasi ya kuuliza swali? Karibu.
Praise God. Mimi niko na swali.
Naam.
Kunaweza kuwa na long distance relationship kwa wana matengenezo?
Long distance relationship.
As in, sema for example, kijana labda wa tumie wapi? Labda Nakuru amepata msichana wa Nairobi ama tuseme Meru. Kuna wanaweza kuchumbiana?
Haina shida.
Haina shida.
Bora utahakikisha wamefika kwa wazazi, wamefika hasa wazazi wa msichana wanafaa kuwa wanajua.
Sasa na wataelewana aje? Utasomana aje?
Sasa hapo wewe ndio utafute vile mtasomana.
Sasa.
Niulize swali. Na jambo lingine naomba uelewe ya kwamba unahitaji kuomba sana. Isaka alikuwa anakaa karibu na Rebeka, si ndio?
Kabla muoe?
Hapana. La.
Hakukaa karibu na Rebeka, lakini baadaye alioa Rebeka. Nini kilimsaidia Isaka kupata mke mwema? Ni kuomba. Na hata yule mtumishi alienda kumtafutia alifanya nini?
Aliomba.
Aliomba. Kwa hivyo kama mwanaume ameomba na akajaliwa kupatana na msichana, hata kama ako mbali, si kwamba iwezi waka. Lakini kijana, sidhani kama kutoka Nairobi uende mahali kama Nakuru ni mbali. Hatuwezi toka Nairobi uende Nakuru ukajue uko kwa msichana. Sidhani. Na sidhani kama kijana anaweza shindwa hata kwenda kukondisha nyumba hapo karibu, mwenye anataka kuoa. Angaramike, hakikisha ameelewa huyo msichana. Akondishe nyumba hapo karibu. Si ya siku kadhaa tu ya kutembea hiyo maeneo, hataki kujua msichana zaidi na kumuelewa zaidi. Bora kwanza amejieleza kwa wazazi. Unaona? Natumai nimeeleweka eh? Na hata kuuliza watu wa kijiji, huyu msichana tabia zake ni gani? Watakueleza, hawezi kukuficha. Watakueleza. Watakueleza. Natumai nimeeleweka. Haya, kuna swali lingine? Auliza hiyo basi.
Asante. Nilikuwa na ombi. Kuna nukuu ule ndugu alisoma jana wakati ulikuwa unatufundisha kuhusu kuoa nje ya imani juzi. Ya akasoma Testimonies for the Church volume 5 page 364 yenye Sister White anasema hufai kumuoa yule ambaye haamini ujumbe wa wakati, the present truth message. Sasa naomba tu katika harakati ya kutufundisha utusaidie jinsi ya kutambua yule anayeamini na asiyeamini, kwa sababu hata hapa unaweza pata labda ni kijana ama msichana ako hapa, nasema hali nyama anafaa vizuri, kirudi nyumbani huko mali yake anararua ama anafaa vibaya. Sasa naomba utusaidie jinsi ya kutambua miongoni mwetu hapa kwa wana matengenezo anayeamini na asiyeamini.
Mimi nikusaidie ama wewe uko na akili timamu ya kuangalia msichana ujue huyu, uko na muda wako wa kupima. Si mimi nikusaidie. Wewe ni kupewa vigezo ambazo unafaa kufuata, wewe ni kazi yako ni kuangalia. Ndio maana uko na muda mwema wa kuchunguza mwenye. Hawezi kujificha siku nyingi. Hawezi. Kama anakulanga nyama utajua tu. Na kama anavaa vibaya, kwani macho ni ya nini? Si unaona anavaa vibaya? Si hata unaona anavaa vibaya? Ukimpima na standard ya maandiko, si unaona anavaa vibaya? Hii inahitaji pastor akwambie. Haya, asante. Basi wacha tuendelee na mafundisho. Tuendelee na mafundisho. Ni saa 10:03, nafaa kumaliza saa 10. Dakika ngapi? Dakika 50. Sasa nataka kuzingatia hiyo muda. Haya, nipe msomaji upo? Roho nabii uko nayo? Asante. Kwa hivyo tunaanza na Biblia. Naomba nisomee kwenye kitabu ni kile cha Methali 3:5, na tulisoma hadi mstari wa 6. Methali 3:5 hadi mstari wa 6 inatuambia kwamba tumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee nini?
Akili zako mwenyewe.
Akili zako mwenyewe katika mapito, katika njia zako. Hebu endelea.
Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako.
Ndiyo. Kwa hivyo ukimkiri Bwana katika njia zako zote, yeye ako tayari kunyosha mapito yako.
Yako.
Kwa hivyo mapito yako itakuwa nywe, maana umekubali kufuata na kuzingatia Bwana. Lakini ukisahau na uanze kuzingatia na kufuata akili zako mwenyewe na kutegemea akili zako mwenyewe, hapo ndio utakuwa umekosea na Bwana atakuondokea. Na kwa sababu unajiona ukiwa na hekima sana, hiyo hekima uifuate, utapotea na hekima yako. Na huenda usione saa hizo, lakini utakuja kuona baadaye na kugundua ya kwamba nilifanya mistake. Maana kuna kitu kuzingatia ambacho Bwana amekuambia uzingatie na ukakosa kuzingatia. Umeeleweka? Hicho kiburi uko nacho, Unakosa kuzingatia mashauri ya Mwenyezi Mungu, siku moja utakuja kujuta, na majuto ni mjukuu huja baadaye. Naomba nisome nukuu moja katika kitabu kinaitwa Adventist Home, alafu kutoka pale niendelee katika Biblia. Katika kitabu ambacho kinaitwa Adventist Home, ukurasa, nataka tuanzie ukurasa wa 40 na acha nifike alafu nikuambie nataka tusome ngapi. Na naomba nisome ukurasa wa 44 ubeti wa 3. Inasema 44 paragraph 3 Adventist Home inasema ndiyo,
Inasema hivi, vital factors in the choice.
yani vital factors in the choice. Kwa hivyo kuna mambo muhimu ya kuzingatia katika kuchagua nani unaingia naye katika nini? Katika mahusiano na hatimaye kuingia naye katika ndoa.
Katika ndoa.
Endelea.
Great care should be taken by Christians youth
Tunaambiwa kwamba uangalifu mkubwa unafaa kuchukuliwa na vijana ambao ni Wakristo, ndiyo,
in the formation of friendships
katika kutengeneza urafiki.
and in the choice of companions.
Endelea. Na katika kuchagua yule ambaye unaungana naye katika mahusiano. Endelea.
Take heed lest what you now think to be pure gold turns out to be base metal.
Jihadhari isiwe yule ambaye unafikiria ni dhahabu iliyo safi, hatimaye
Ikawa chuma.
upate ni chuma ambacho ni kichafu. Endelea.
Worldly associations tend to place obstruction in the way of your service to God, and many souls
Ngoja, mahusiano ya kiulimwengu yanakaa kana kwamba inakuweka katika hali ya kuzuiliwa kutoka katika njia ya huduma kwa nani?
service kwa Mungu,
Kwa Mungu. Kwa hivyo ukijihusisha na yule ambaye akili yake yeye iko kwa ulimwengu, bila shaka ujue ya kwamba atakuondoa katika njia ya Mungu. Endelea.
and many souls are ruined by unhappy unions.
Na leo nafsi nyingi zimepotea katika muungano
Muungano usio na furaha.
ambao hauna furaha, unhappy companion. Yaani unashirikiana na yule ambaye hata huna furaha ukiwa naye. Leo ulisukumwa na mwili, ukawa msichana mkiingia naye katika mahusiano, hatimaye ukaharakisha ukiingia naye katika ndoa, unakuja kujipata muishi kwa furaha. Utakufa mapema, utakufa vibaya, utakufa vibaya.
Nakuhurumia.
Endelea.
Inaendelea kusema hivi, either business or matrimonial with those who can never elevate or ennoble.
Ndiyo. Asante. Kwa hivyo yule ambaye yeye anaangalia mambo ya dunia tu ya chini chini hapa, anasukumwa na mwili badala ya kusukumwa na mambo ya kimbingu na kufuata hekima ya mbingu, huyo anaweza kukuingiza katika hali ya hatari. Kwa hivyo unapofanya uchaguzi, jihadhari usije ukachagua mwenye hafai katika mahusiano ya maisha haya. Na ukipotea, yani akikuingiza katika shida hapa duniani, nataka nikuambie utapoteza hapa duniani, utapoteza hata mbinguni. Nakwambia ukweli. Wewe unaona mwanaume amefanya, mwanaume mke wake amemfanya aache imani. Hujaona? Hujaona mtu ambaye mke wake amemfanya ameacha imani? Au hujaona mwanamke ambaye mume wake amemfanya ameacha imani? Hujaona? Hujaona mwanamke ambaye amesukumwa na mwili akajipata ameolewa na mtu wa dunia, akifikiria huyo mwanaume atakuja kubadilika na ingia katika imani, baadaye akashtukia yeye ndiye ameacha imani na akaacha kwenda kanisa kabisa.
Wako.
Akajiuliza, na ukimsikiza anasema sasa nitafanyaje jameni? Nikienda kanisani mume wangu atanichapa, nitafanyaje?
Akinipata nikisoma Biblia hii itakuwa ni shida. So badala tukae na shida, afadhali tu nikae kama yeye tu, niamue tuende kama ni mlevi hata mimi akikuja na kidogo naonja. Ndio mambo ikae vizuri. Ndiyo, at least ufurahie duniani, lakini mbinguni ngo utakanyanga. Mambo yako imeisha hivyo. Tuko pamoja watu wa Mungu.
Ndio. Naendelea mtumishi.
Nianze na andiko la kwanza yeye ambaye nataka nitusome. Naanza na wanaume kuangalia wanawake. Wanaume. Mwanaume unapoangalia mwanamke wa kuoa, msichana wa kuoa na mwenye anataka kuingia naye katika mahusiano, jambo la kwanza kuangalia ambalo la muhimu zaidi ni hili. Na kwa nini uangalie? Kwa nini uangalie? Naomba kwanza nisomee Adventist Home page 48 paragraph 2. Kwa nini uangalie? Ni afadhali hata uangalie hata ukiwa katika mahusiano tayari mnachumbiana ndio muingie katika ndoa. Hata katika kuchumbiana, hata kama kuna ahadi ambazo ulitoa kwa huyu ambaye unaingia naye katika ndoa, katika mahusiano ukamwahidi nitakuoa, ukamwahidi hivi, ni afadhali uvunje hiyo uhusiano kama kuna kitu ambacho utaona kwa kweli hiki kitanifanya nisiwe na furaha katika ndoa yangu. Nasoma nukuu mbili katika Adventist Home, ukurasa wa 48 ubeti wa pili na ukurasa wa 48 ubeti wa tatu. Mtumishi.
Inasema hivi, iko na kichwa inasema better to break unwise engagement.
Ni afadhali kuvunja uhusiano ambao una hekima ndani yake.
Even if an engagement has been entered into without a full understanding,
Hata kama huo uhusiano tulipokuwa tunaingia, tuliingia bila full understanding of the character of the one with whom you intend to unite.
do not think that.
Kwa hivyo yule ambaye unaungana naye, kama mliingia katika mahusiano hayo kabla hujaelewa tabia yake, unajua inawezekana kwanza usome tabia za msichana umuelewe, na usome tabia za kijana umuelewe, ndio muingie katika mahusiano ya kuanza kuchumbiana. Na inawezekana muingie katika mahusiano kabla ya kuelewa mwenzako tabia zake vizuri, na baada ya kuingia ndio muelewe. Sasa ukisha muelewa, sikiza tunaambiwa nini? Endelea.
Inaendelea kusema hivi, do not think that the engagement makes it positive necessary for you to take upon yourself the marriage vow.
Ndiyo. Usije ukafikiria ati kuingia katika engagement. Sasa mmeingia katika hali ya courtship, mna mahusiano, bado hamjaingia katika ndoa. Usije ukafikiria mahusiano inafaa kukulazimisha wewe uchukue kitu kinaitwa marriage vow, kiapo cha ndoa. Ifai kukufanya hivyo, unaweza vunja hiyo uhusiano kama unaona kwa kweli maana inakuelekeza inaweza kufanya ukose mbingu. Soma tusikie.
Endelea kusema, and link yourself for life to one whom you cannot love and respect.
Ndiyo. Kama yule ambaye unaingia naye katika mahusiano umeshasoma ukaona huyu nikiingia naye katika mahusiano sitampenda na sitamheshimu, ni afadhali usiingie naye katika mahusiano. Maana mwenye unataka kuingia naye katika ndoa, ama kama ulikuwa umeingia naye katika mahusiano, ni afadhali kuvunja hayo mahusiano kuliko kwenda kuvunja nini?
Ndoa.
Ndoa. Maana Mungu anasema anachukia kufanya nini? Kuachana. Anachukia kuachana. Kwa hivyo ukiingia kwa ndoa hakuna kutoka. Hata ukiingia kwa ndoa hakuna kufanya nini?
Kutoka.
Lakini katika mahusiano kabla hujaingia katika ndoa unaweza toka. Hivyo ndio maana unafaa kujihadhari nani unaingia naye katika ndoa. Endelea.
Endelea kusema, be very careful how you enter into conditional engagement,
Safi. Jihadhari ni vipi unaingia katika mahusiano ambayo yana sababu. Endelea.
but better, far better, break the engagement before marriage than separate afterward as many do.
Ni afadhali kabisa, ni bora na hata ni bora zaidi kuvunja uhusiano kuliko kuja kuvunja ndoa baadaye kama vile wengi wanavyofanya. Vile wengi leo Wameingia katika ndoa, wakaishia kuvunja ndoa na wakaishia hatimaye wanaweza kosa hata uzima wa milele. Kwa hivyo ni afadhali kuvunja nini?
Ndoa.
Uhusiano kuliko kuvunja nini?
Ndoa.
Ndoa. Ni afadhali. Na ndio maana kijana hufai kuharakisha kulala na msichana. Maana ukilala na yeye huyo ni mke wako. Usiharakishe kulala na yeye. Ndio msome vizuri, maana hiyo kulala na yeye tayari umefanya agano mbele za Mungu ya kwamba huyu ni mke wako. Lakini umeanza vibaya na utamalizia vibaya. Ndio maana nimekuambia utakufa vibaya.
Vibaya sana.
Utakufa vibaya. Wewe niangalie tu hivyo, utakufa vibaya wewe. Niangalie tu hivyo.
Nakuhurumia.
Usiharakishe kulala na kijana na anja kuoa. Tulia na tuliza mwili. Ngojea kijana umusome, muelewe, uone, ujiulize maswali, jicontrol, have self control. Kwani ukiingia katika ndoa, wewe unataka kuniambia huyu ambaye yuko tayari kuwa na self control, wewe unataka kumuoa wakati utakuwa mgonjwa, ukuwa hakuna kitu mnaweza fanya, atafanyaje? Ama ni nje ataenda? Ameshinda kujizuia wakati mko katika mahusiano, ndiye atajizuia mkiwa kwa ndoa, katika, si ndio?
Hakuna.
Wewe bado unaona kijana yuko tayari kujizuia kabla hajaingia katika ndoa na unataka kuoe huyo kijana. Wakati utakuwa mjamzito, alafu uzae mtoto, ukiisha zaa mtoto hamwezi fanya mpaka miezi kama hata 6 hivi ishi. Au amefanywa CS au hajafanywa, lazima atapona. Lazima umpatie healing time. Lazima umpatie muda wa kupona. Sasa niambie, hiyo muda yote ambayo umemngojea apone, utaenda wapi? Kama umeshindwa kujizuia katika ujana, ndio utajizuia ukiwa katika ndoa? Ama wewe umechukulia ni kawaida ya kwamba ukiingia katika ndoa itakuwa ni kila siku nywe, itakuwa ni hivyo. Ni hivyo unafikiria? Ndio maana Mungu anataka ujifunze kuwa na kitu kinaitwa self control.
Control.
Unahitaji kuwa na self control. Na hata wacha hata hivyo, hata Roho Nabii inatufundisha kwamba hata katika masuala, hata wenye wameingia katika ndoa wanafaa kuwa na kiasi katika swala la tendo la ndoa. Sasa ikiwa wewe unataka kuwa na kiasi na mwenzako ana kiasi, itakuwaje?
Ala.
Maana Roho Nabii inasema yule ambaye ana kiasi inaleta kitu kinaitwa animalism. Unajua hata wanyama wako afadhali, hawafanyi kila wakati. Lakini wanadamu wanapita hata wanyama, nataka kufanya kila siku. Sasa ukizoesha mume wako kufanya kila siku, ama uzoeshe mke wako kufanya kila siku, ile siku utangonjeka, ama mke wako ajifungue, ama wewe ujifungue mwanamke, mume wako ataenda nje kwa sababu umezoesha kila siku. Ndio maana Biblia inasema msinyimane isipokuwa mmepatana ili mpate kuomba. Kwa hivyo kunafaa kuwa na muda wa kupatana, muombe ili shetani asije akawajaribu. Sasa wewe unashindwa kujizuia ukiwa kijana. Sasa unafikiria ukiingia katika ndoa ati utafanya kila siku. Naomba nikuambie rafiki, jifunze kujizuia ukiwa kijana. Ukiingia katika ndoa, Mungu atakusaidia, utajizuia. Kwa hivyo ni afadhali kuvunja uhusiano kuliko kuvunja nini?
Kuvunja ndoa.
Kuvunja ndoa. Sasa nikija kwa wanaume, wanapoangalia wasichana, waangalie kitu cha kwanza wanafaa kuangalia ni nini? Naomba unisaidie kwenye kitabu ni kile cha Efeso 5, nipatie mstari wake ni wa 22. Mwanaume, nini unafaa kuangalia cha kwanza kwa mwanamke? Maana hiyo ni mtihani mkubwa kwako. Maana hakuna mwanaume hapa ambaye angependa hivyo, hata awe ni pastor, hata awe ni nani. Hebu soma tusikie.
Waefeso 5 mstari wa 22, Biblia inasema hivi: Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu.
Barikiwa. Enyi wake, Watiini waume zenu kama kumtii nani?
Bwana wetu.
Ndiyo.
Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe.
Maana mwanaume ni kichwa cha nani?
Cha mkewe.
Cha mkewe, kama vile
kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa.
Tulia.
Naye
Tulia. Maandiko anasema mwanamke anafaa kufanya nini?
Kumtii mumewe.
Kutii mumewe. Kwa hivyo jambo la kwanza mwanaume anafaa kuangalia ni utiifu wa yule msichana ambaye unataka kuoa. Kwanza muangalie, jambo la kwanza, amekubali kutii Mungu ama hata anabisha Mungu na hata anabisha madai ya Mungu. Akishindwa kutii Mungu na ameshindwa kutii Bwana wake ambaye ni Yesu Kristo, atakutii wewe kama Bwana wake? Ikiwa ameshindwa kutii Bwana mkuu, Bwana mkubwa ambaye ni Yesu Kristo, ndiye atakutii wewe. Kwa hivyo cha kwanza muangalie kama anamcha Mungu na kama anatii Mungu na anatii Kristo Yesu. Akikataa madai ya Mungu, mimi nakwambia huyo mwanamke ni hatari hata kwako. Tuko pamoja?
Ndio.
Ati ni hatari kwa nani? Kwako. Maana huwezi kuniambia ati Mungu ashindwe kutii Mungu alafu kutii wewe. Kwani wewe ni nani? Wewe ndiye mkubwa kuliko Mungu? Si labda uamue kumlazimisha na ngumi. Ukimlazimisha na ngumi anatoka na kuacha hapo. Kwambia nenda kwetu. Ukinioa unafikiria siko na kwetu. Mimi siwezi kukaa hapo ukinichapa. Anatoka anaenda.
Anaenda.
Tuko pamoja eh?
Ndio.
Kwa hivyo cha kwanza kuangalia ni kuna kuzingatia ni utiifu. Ukiona mwanamke anabishana na wewe, ukiongea naongea, unafaa kuangalia utavumiliana na hiyo. Unaongea badala ngojee umalize kuongea na nikuchumbi, ndio mnaanza kuchumbiana. Badala ngojee umalize kuongea kama mwanaume wa nyumba, yeye ameanza kuingilia hapo, anabishana na wewe. Sasa mnaanza mabishano. Alafu unaniambia bado huyo ndio nataka kuoa. Hamtabishana kwa ndoa? Utakuwa unamwambia kitu na yeye anakubisha. Huwezi kuelewa. Huwezi kuelewa. Kwa sababu kuna mwanya ambao unaangalia hapa. Huwezi kuelewa. Hiyo huwezi kuelewa kwa sababu unaangalia size 8. Huwezi kuelewa kwa sababu unaangalia rangi ya mandazi. Huwezi. Huwezi. Huwezi kuelewa hiyo maana unaangalia dimples huku. Huwezi. Hiyo huwezi kuelewa. Kwa hivyo cha kwanza kuangalia ni hiyo, na naomba nisome nukuu katika kitabu ambacho kinaitwa TSB. TSB inaitwa Testimonies on Sexual Behavior, Marriage and Divorce. Ndio kitabu ambacho nataka kusoma. Naomba niitoe. Ukurasa wa 77 beti wa pili. Inasema, God has placed the husband at the end of the family. Mungu ameweka mwanaume ama mume awe kichwa cha nini?
Cha familia.
Cha familia. Cha familia. And until Sister D. Sasa jiweke hapo. Ama weka huyo msichana ambaye unataka kuungana naye katika ndoa, mweke hapo. Sister D. And unless and until Sister D shall learn her place and duties as a wife, it will be best for him not to be connected with her in any way. Ya kwamba na mpaka Sister D ama dada D atakapojifunza nafasi yake na majukumu yake kama mke, ingekuwa ni bora au usiungane naye kwa njia yoyote. Aje nafasi yake na majukumu yake ni gani? Kwa hivyo mke yule ambaye unaingia katika ndoa naye ama unaingia kwa mahusiano naye, anafaa kujua nafasi yake ni gani akiingia katika ndoa na majukumu yake ni gani katika ndoa. Kama ajui, Hauna haja kuungana na mtu kama huyo katika mahusiano na katika ndoa. Umenielewa?
Yeah.
Gani? Tunaambiwa hivi. The wife is to respect and obey. And the wife is to respect and do what?
Obey.
Anafaa kuheshimu na kutii mume wake. Akiwa mke hawezi kuheshimu mume wake na kumtii, achana na yeye. Na msichana, ukiona yule kijana ambaye anakuchumbia, ukiona huyu kijana mimi sitamtii na sitamheshimu, achana na yeye. Maana hiyo ndoa haitakuwa na furaha, haitakuwa nayo. Ikiwa mwenye unaongea naye katika mahusiano, unamwangalia, unampima, unaona sasa huyu mimi nikimwangalia kafupi, unaanza kujisema sasa huyu mtu mfupi hivi mimi sitamheshimu. Achana na hiyo. Sijui kama umenielewa. Ni mfano nimepeana, eh? Ni mfano nimepeana. Uangalie mwingine useme sasa huyu ako na mapengo, kwani saa zingine namchekelea. Usiingie naye katika mahusiano ukiona hutamheshimu. Kwa hivyo mwenye anakuoa unafaa kuwa kwa akili yako unajua huyu ni kichwa changu, ni mume wangu, nitamheshimu, nitamtii. Kwa hiyo mwanaume cha kwanza kuangalia ni hiyo, awe ni pastor, awe ni mzee wa kanisa, awe ni nani, hakuna mwanaume anapenda mwanamke ambaye ni kisirani na mwanamke ambaye yuko tayari kutii. Sasa hivi unajua bado hujaoa. Wacha uoe alafu uone mke wako anakudharau. Alafu usikie mke wako kuna ile mnahitaji ile ukiongea wewe ukiwa mume wa nyumba ukiongea mke wako anarudia hiyo maneno na anayarudia kwa madharau. Kimeru mnahitaji anarudia hiyo maneno na madharau.
Ni ukomia.
Wacha nipeane mfano.
Ukwe maemia kana ukomia.
Hiyo. Unaweza kubali mke wako kufanya hivyo? Ati huyu ni mke wako, mama watoto wako. Alafu ukiongea nakwambia ama unasikia akitembea akiongea na huko. Hayuko tayari msuluhishe, anaenda akiongea na huko anasema watu wanajifanya hapo wazee wa kanisa, ati mzee wa kanisa, mzee wa kanisa kitu gani? Hiyo uzee wa kanisa ndio chakula kwa hii nyumba. Sikiza kwa makini. Kijana, ukiona msichana mwenye anataka kuoa yuko tayari kukutii, achana na yeye. Hiyo ni alarm. Lakini ukiona wewe una shida na mke wako kutotii, usio na wasiwasi. Go ahead, marry her. Endelea oa yeye. Umenielewa? Jambo la pili. Hiyo ni jambo la kwanza. Nimeeleweka?
Ndio.
Utiifu na heshima. Mke anafaa kuheshimu mume wake na anafaa kumtii. Hiyo ni ya kwanza. Jambo la pili ambalo anafaa kuangalia kwa mwanamke ni bidii. Bidii. Bidii na economist. Unajua economist? Kuna watu mke anaweza kufanya ufilisike na mke pia anaweza kufanya uinuke. Na mimi nakwambia ukweli. Unakuja na pesa unapea mke wako, na hata kama umpei yote, atahakikisha umefilisika. Aje. Aje. Unajua unaweza jifanya useme mke wangu siwezi kumpea pesa yote. Unajua ni mke wako, huwezi kumwacha alale njaa. Na huwezi kuacha watoto walale njaa, mko na watoto tayari. Watasema baba yao ni mbaya. Aleti hata pesa ya chakula. Sasa ukichukua pesa ukipea mke wako, mara ameenda kununua na vitu ambazo hazina maana kabisa kwa hiyo nyumba, si priority, anaenda ananunua na jazana hapo kwa nyumba. Alikuwa na curtains za kutosha za nyumba, anaenda kushona curtains nyingine mpya, na watoto wanafaa kulipiwa karo shule, na hiyo nyumba inafaa kukuliwa, na pesa umempea ameenda kufanya hivyo.
Unakaa hivi unajiuliza, sasa pesa nilimpea yote, sina pesa, watakula nini sasa? Unajiuliza nimtandike kama mtoto mdogo ama vipi? Unanyamaza unasema, wacha nijikaze kiume, wacha nikakope basi wakule. Haujanielewa? Kwa hivyo mke ambaye unafaa uoe, kwanza anafaa kuwa na bidii, ya pili ni economist. Yaani anakutakia mazuri, hataki uumie, anakutakia mazuri. Anakuelewa, anaelewa hali yenu ya uchumi, anaelewa. Anaelewa. Si mtu atakupeleka mbio mbio hivi. Sio mke anaweza kupeleka mbio ushangae na mambo ya pesa. We, umpe pesa akwambie mimi lazima nishukwe ile style nimeona fulani ameshukwa, Bensouda style ama sijui Obama style. Hiyo ndio nataka kushukwa. Na tayari madai ya Mungu ni asishuke nywele, lakini anataka kushuka hiyo style.
Hiyo style.
Na kama hatashuka hamtakuwa na amani kwa hiyo nyumba. So namwambia sasa mke wangu itakuwaje? Basi enda ushukwe. Sasa nakupelekesha hivi mbio. Na ni unafanya kazi. Mke hata ashughuliki, kazi yake ni za nyumba hapo tu. Hakuna kitu kingine anafanya. Akimaliza hizo kazi, na unajua hizo kazi ni ngumu pia. Ukiachiwa siku moja, ufunge mtoto diaper, uoshe nyumba, upike, we utakimbia hiyo nyumba. Lakini akujali. Unaenda unafanya kazi kwa bidii, unakuja na pesa, anaharibu. Hata anatumia zingine mama yake, na mama hakuwa anaitisha hata pesa, wao wako sawa tu, lakini anatumia mama yake. Mwingine ako na mawazo ya kujenga kwao, si kujenga kwake. Anasahau ya kwamba mama yake alijenga kwao, alijenga kwake, ndio maana yeye akapatikana hapo na akiishi vizuri. Sasa yeye pesa akipata hivi, hata kama anafanya kazi anatumia nani? Mama yake, anamwambia niwekee hizo. Anakuhangaisha, anahakikisha wewe unahangaika hata uende ukakope ama ukose hata kulala. Alafu juu amekuhangaisha mawazo sana, hata nguvu ya kiume inapotea kwa sababu coordination ya akili inahitajika. Unakosa kuperform vizuri, anaenda kutafuta mwanaume mwingine. So huyo mwanaume ni ovyo. Hawezani huku, chakula aleti, nini, nini. Yaani nani yeye amekupea stress, ndio umeshindwa kuwezana. Hamjanielewa, lakini mtanielewa baadaye. Kwa hiyo mnataka kuiba masaa yangu. Nani amekwambia? Si kuna program ama mtaki tufuate program? Nani amekwambia kwanza? Wewe. Basi naomba tumalizie hapo, tutaendelea kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu natumai kuna program, lakini unajua ikiletwa kitu kingine katikati nikiendelea kufundisha hata mawazo itapotea kwa kile ambacho nilikuwa nataka kusema. Tumalizie hapo. Haya basi, wacha niendelee dakika chache. Naomba nipe methali. Methali. Uko hapo eh?
Ndio.
31 anza mstari wa 11 ama 10 hapo.
Inasema hivi 10.
Safi. Ndio.
Mke mwema ni nani awezaye kumuona?
Biblia inauliza swali, mke mwema ni nani awezaye Ni nani awezaye kumuona?
Kumuona?
Ndio.
Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Kima chake chapita kima cha marijani. Endelea.
Moyo wa mumewe umwamini.
Kwa hivyo jambo la kwanza, mke ambaye ni mwema, moyo wa mumewe umwamini.
Umwamini.
Ukiona mwenye anataka kukuoa anashaka na wewe, ama unashaka na mwenye anataka kuoa, tafadhali achia hapo. Umenielewa? Ikiwa uko na shaka na yeye, achia hapo. Maana hata mkiingia kwa ndoa hautawahi muamini.
Utawahi. Na ili mwanamke uaminike, nawe mwanaume asikwambie kulingana vile nasikia silali, hata nakosa usingizi, nasikia unakimbia kwa hiyo akili. Yeah. Anakuambia kweli wewe umepumzika. Unamuuliza kwa nini? Kwa sababu ile kukimbia umekimbia kwa hiyo akili yangu. Sasa mimi nasikia kukufa. Na usiponihurumia mimi nitakufa. Mwambie kufa wewe. Sasa alafu badala kumwambia kufa wewe, wewe unamhurumia. Mwambie sasa mtoto wa wenyewe atakufa. Unaamua kwenda na unaamua umkubalie. Unamkubalia nalala na wewe. Alafu kutoka hiyo siku anasema unajua saa hizo, wacha niwaambie kitu moja, saa hizo inakuanga akili imeenda mteja. Akili imeenda nini?
Mteja.
Imeenda mteja. Huwa mwanaume ajielewi. Na hata wewe kuna vile mnaweza karibiana, mkaribiane sana hata uache kujielewa.
Lakini no sigino.
Hiyo minguzo na nini? Tutakuja kuizungumzia. Wewe usikie akili imeenda kukus, yani ujielewi. Unakuja kushtuka mkimaliza. Na nini tumefanya by the way? Kutoka hiyo siku hiyo mwanaume akuamini. Mkiingia kwa ndoa na yeye hivi. Sema. Na kama alikubali kama sijamuoa, si hata vile zile njia tulipitia, akikutana mwanaume mwingine amfanyie hivyo. Haezi hata kabla mjaoana huyo mwanaume akuamini. Atakuwa saa zingine hata anakupigia simu, uko wapi? Kwanza thubutu kwanza kuchukua simu. Alafu angalia ile masaa mlifanya hiyo kitu. We. Mwanaume halali. Tuliza inawezekana kidogo amedanganywa na mwanaume mwingine akafanya hivi. Yaani kuanzia hiyo siku huyo mwanamume hata kuamini. Hiyo siku umemkubalia. Haujanielewa, lakini si utanielewa baadaye. Huwezi kunielewa. Huwezi. Maana kuna kitu inakusukuma, huwezi. Huwezi. Mimi nakwambia ukweli, huwezi. Endelea na andiko. Na andiko. Kwa hivyo jambo la kwanza ni utiifu. Unafaa kuangalia kwa mwanamke na heshima, kukuheshimu. Ya pili, uaminifu wake. Ni mwaminifu kwa Mungu. Atakuwa mwaminifu kwako. Ni mwaminifu hata katika masuala yanayohusiana na tendo la ndoa, ni mwaminifu. Ati wewe unachumbiana na mwanaume. Mwanaume yeye amekataa kabisa kulala na wewe. Anasema, hii tamaa ya mwili nitamalizia wapi? Vile mwili inanisukuma. Labda nitafute Kevu nimalizane na yeye, lakini nitaolewa na Charles. Kevu atanimalizia, lakini Charles ndiye ataolewa na yeye. Maana anajua Charles ni mwaminifu, hawezi enda nje na yuko tayari kufanya hivyo, wacha nifanye na Kevu.
Ni mwaminifu. Agevo.
Alafu huyo mwenye anataka kuoe akuje ajue ni kweli ulilala na Kevu. Alafu kutoka hiyo siku mwambie nisamee, nisamee kabisa, hata sijui ni shetani gani alinishika, sijui ni shetani gani na sijui kwa nini, hata sielewi. Naomba nisamee kabisa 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 kabisa. Mimi wacha nikuambie, huyo mwanaume hata kama atakusamee na ni kweli unampenda kabisa, unaona huyo ndiye anafaa kuwa mume wako, Kevu ulikuwa na past time na yeye. Nataka nikuambie mwanaume ambaye umemfanyia hivyo hatawahi kukuamini, na shida ambayo itakuingia hapo ni kila wakati kumuuliza, kwani uniamini? Kwani uniamini? Ni wewe ulipoteza kutokuaminika wewe. Wewe ndio ulipoteza hiyo kutokuaminika, alafu nakaa ukimuuliza kwani uniamini? Wewe ndio ulijiweka katika hali ambayo ungependa akose, au yani ulijiweka katika hali ambayo atakosa kukuamini.
Kukuamini.
Alafu kazi yako ni kukaanga ukimuuliza kwani uniamini? Kwani uniamini? Hamjanielewa? Hamjanielewa? Endelea na andiko.
Inaendelea kusema hivi.
Ngoja, hapa kuna kijana ambaye anajua msichana fulani ni mwaminifu kabisa. Haezi kubali tufanye. Lakini uko na Kawira unafanya na yeye. Alafu nasema mwikali maana ni mwaminifu, si thubutu kufanya na yeye, lakini niko na Kawira, Nikisikia mwili imenisukuma sana naenda kwake. Hatajua. Naye mwenye ni mwaminifu, Mungu hawezi kudhubutu ukose kujua. Mkiwa mko katika mahusiano na wewe ni mwaminifu, unaomba Mungu kabisa, na mwenzako ni mwanyaji, Mungu atahakikisha umejua. Na akijua alafu rudi kwake umwambie, my darling, unajua hata tunaelekea si hata unaona ni, hata nimeshaenda kwa wazazi, sasa itaonekana aje? Nisamee na wewe hata tuoane, italeta aibu hata unaona hata sisi wana matengenezo. Mimi nakwambia hata ukijipendekeza aje, hata wahi kuamini hata mkiingia kwa ndoa. Haujanielewa? Kwa hivyo ya kwanza ni mwanamke au
mwaminifu.
Endelea.
Inaendelea kusema hivi.
Safi.
Wala hatakosa kupata mapato.
Yaani ana bidii hatakosa kupata mapato. Kwa hivyo yeye anajua ya kwamba anaweza fanya kitu kileta Mapato.
mapato.
Na pia kwa maana ni mwaminifu kwa mume wake, hatakosa hata mapato kutoka mume Uaminifu hata wa pesa.
kwa mume wake.
Hawezi kubali kuchukua pesa atumie wazazi wake bila hata mume wake kujua. Italeta kutokuwa na
uaminifu
katika masuala ya pesa. Hawezi kudhubutu kuchukua pesa afanyie kitu ambacho hajaelewana mume wake, maana itakosa uaminifu. Umenielewa? Endelea na andiko.
Inaendelea kusema hivi.
Safi.
Umtenda mema wala si mabaya.
Umtenda mema wala si mabaya. Kwa hivyo mwanamke huyo ambaye unatafuta ni mwanamke ambaye hataki kukukosea. Ako tayari hata kuomba msamaha kwa haraka, maana hataki mkae kama mmelumbana na hataki kuumiza moyo wako. Anakujali. Lakini mwanamke ambaye hakujali na ajali hata hisia zako, jihadhari na yeye. Njoo, kuna wanawake hawajui kunyenyekea na kuomba msamaha. Ni yeye amekukosea, lakini anakuacha uendelee kukaa umekasirika, na anaongeza hata kidonda juu. Mbona ulifanya hivi? Ah, sasa na wewe acha kunisumbua bwana. Kwani umenioa?
Mimi si malaika.
Si ni kuchumbiana tunachumbiana. Sasa unaniuliza nini? Sasa amekukosea na bado anaendelea kuharibu. Bado unataka kuingia naye katika ndoa, unafumba macho. Nasema upendo ni love is blind. Upendo ni kipofu. Barikiwa mtu wa Mungu. Endelea msomaji.
Inaendelea kusema hivi.
Safi.
Siku zote za maisha yake.
Siku zote za maisha yake.
Utafuta sufu na kitani.
Huyu ana bidii. Kwa hivyo jambo la pili, jambo la tatu ni utafute bidii kwa
mwanamke.
Kama mwanamke ana bidii, jadhari na yeye. Naomba nisome nukuu moja.
Ningemalizia hiyo.
Maliza tu, maliza.
Inaendelea kusema hivi.
Ndio.
Utafuta sufu na kitani.
Endelea.
Ufanya kazi ya mikono kwa moyo. Ufanya kazi yake kwa mikono ya mikono kwa moyo.
Ndio.
Ufanana na merikebu ya biashara.
Kazi zake hata za nyumba afanyi kana kwamba analazimishwa. Kwa hivyo ukiona ukiolewa, mume wako atakuwa anakulazimisha hata majukumu yako hata ya nyumba. Mwanaume jihadhari. Mwanamke anafaa kujua majukumu yake na anafaa kuyatekeleza kwa moyo bila kusulutishwa na bila kulazimishwa. Anajua hili ni jukumu langu, hili ni jukumu langu, hili ni langu, nafaa kufanya. Endelea.
Afanana na merikebu za biashara.
Ndiyo.
Huleta chakula chake kutoka mbali.
Ya kuli chakula cha uvivu. Unajua kuna wanawake ambaye anaamka asubuhi anaenda kununua mandazi na nini? Na mkate ya mboflo na Blue Band. Yanaleta hapa, alafu chai anapika haraka haraka anaweka kwa meza. Wale ya kuamka mapema apike chakula, analeta cha uzembe. Endelea na andiko.
Tena uamka kabla au haujaisha usiku.
Biblia inasema uamke mume wako akiamka. Inasema uamke kabla usiku kufanya nini?
Haujaisha.
Haujaisha inamaanisha kwamba hata mume wako unaweza mwacha kwa kitanda uamke mapema. Kabla usiku hujaisha. Ati saa 1 ndio unaamuka, ndio unaanza kufanya hivi. Endelea.
Endelea kusema.
Ndiyo.
Huwapa watu wa nyumbani mwake chakula.
Ndiyo.
Na wajakazi wake sehemu zao.
Hata wajakazi wewe ndio umepika, umeamka mapema. Si ati msichana wa kazi ndio unamwambia amka mapema upike, na wewe bado umelala, unaamka saa 1. Mume akiuliza chakula iko wapi? Mwambie si nani alipika. Naenda napata chakula hata ikupikwa vizuri, ikuipa vizuri. Mume anakula akiteta. Unafaa uamke mapema, uhakikishe hata kama msichana wa kazi anakusaidia, wewe unajukumika kutengeneza hiyo chakula na msichana anakusaidia. Umenielewa?
Ndio.
Kwa hivyo unafaa kuangalia kama mwanamke ambaye unataka kuoa ana bidii. Ana bidii. Hiyo ni hoja nyingine unafaa kuangalia. Alafu hapo chini mahali nasema, hiyo mstari wa 30 ngapi? Mahali nasema wanawake wengi ama nini binti wengi, lakini wewe umeshinda wote.
16. Ndio, 29.
Haya, anza 28.
Inasema hivi.
Ndiyo.
Wanawe huondoka na kumuita heri.
Huyo mwanamke watoto wake wanaondoka na kumuita heri.
Mumewe naye umsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema,
Binti za watu wengi wamefanya mema,
lakini wewe umewapita wote.
Yaani ni mwanamke ambaye anaweza sifiwa na mume wake. Asema wewe kweli umeshinda wanawake wote. Umewashinda. Lakini si mwanaume ambaye hata usioe mwanamke ambaye utakaa ukilalamika na ni shetani gani nishika kuoa huyu. Yaani unajuta kuoa yeye. Mpaka hata sasa ukirudishwa vijana unasema ai, wacha. Kama ningerudishwa kijana nioe tena, siwezi kudhubutu tena makosa kama hayo. Endelea.
Endelea hapo hapo.
Endelea.
Endelea kusema hivi.
Ndiyo.
Upendeleo undanganya.
Upendeleo unadanganya.
Na uzuri ni ubatili.
Sikiza, favor and beauty. Favor is deceit and beauty is A vanity.
vanity.
Urembo wa kuonekana kwa macho, ati size 8, ati mwanya, ati dimples, ati rangi ya mandazi. That is vanity. Vanity. Soma.
Bali mwanamke amchaye Bwana,
Mwanamke amchaye Bwana, a woman who fears
God, Lord,
the Lord.
Ndiye atakayesifiwa.
Huyo ndiye mwanamke wa kusifiwa. Kwa hivyo wewe, jambo lingine ambalo unafaa kuangalia ni huyo mwanamke anamcha Mungu. Ikiwa anashaka hata na madai ya Mungu, jihadhari na huyo mwanamke. Wacha kuangalia size 8, wacha kuangalia mwanya, wacha kuangalia dimples, wacha kuangalia rangi ya mandazi. Angalia mwanamke anamcha Mungu. Hata kama ni mrembo kama malaika, anakufanya unasikia kukufa. Ni afadhali ukufe, lakini ukifa ukiwa ndani ya Kristo, kuliko kuungana na mwanamke ambaye ni kisirani, atakuletea kelele ati kwa sababu ni mrembo. Unajua kuna wanawake ambaye anakuwa na kiburi kwa sababu ni mrembo. Akitembea hivi anajisikia. Sasa nakwambia, sasa nini unaniringia? Wewe unafikiria ni wanaume wangapi wananimezea mate? Unanisumbua hapa. Anamaanisha nini?
Anamaanisha
Ni rahisi kwenda nje. Ukisikia mwanamke ati anaweza toa neno kama hilo kwa kinywa chake, ameshaanza kukudharau mapema. Hakuna mwanamke ambaye anafaa kukuongelesha hivyo. Ati wewe unafikiria ni wanaume wangapi wananipenda? Unapendwa na nani na wewe ni mke wangu? Si ungeolewa na wao? Angalia mwanamke ambaye anamcha nani?
Mungu.
Mungu. Nisome nukuu moja alafu nimalize. Na dakika mbili. Dakika kama mbili. Naomba nisome nukuu moja katika kitabu kinaitwa Adventist Home. Nasoma page 46 paragraph 3 Adventist Home. Inasema, in your choice of a wife, study her character. Katika kuchagua mke, soma tabia yake. Will she be one who will be patient and painstaking? Atakuwa ni mtu ambaye ni mvumilivu na mtu ambaye ako tayari hata kuvumilia hata wakati wa machungu. Ako tayari kuvumilia, ni mvumilivu. Or will she cease to care for your mother and father at the very time when they need a strong son to lean upon? Huyo mwanamke ako tayari hata kuchukua, yani kusaidia nani? Hata baba yako na mama yako
wakati wanahitaji
wakati wa uzee, wakati wanahitaji msaada kutoka kwenu. Ndio unaweza mke hakuwa hata heshimu baba yako, heshimu hata mama yako, na hataki hata kusaidia wazazi wako. Alafu ndio nataka kuoa.
Inaendelea kusema, and will she withdraw him from their society to carry out her plans and to suit her own pleasure, and leave the father and the mother, who instead of gaining affectionate daughter will have lost a son.
Son,
Wazazi wanampoteza kijana yao kwa sababu ya mke. Mtapata laana. Huwezi kudhubutu kuwa mke ambaye atakufanya wewe upatwe na laana kutoka kwa wazazi.
na laana.
Ajali hata wazazi wako anakuambia kwanza, ukijaribu kuwatumia pesa ama kuwasaidia kwa njia yoyote, hiyo ni shida kwa hiyo mboma. Anakuletea shida. Huyo ndio nataka kuungana naye kwa ndoa. Ya mwisho, alafu nimalizie hapo. Here are things which should be considered. Haya ndio mambo ambayo yanafaa kuzingatiwa. Will the one you marry bring happiness to your home? Je, mwenye unaenda kuoa ataleta furaha katika ndoa yako, katika nyumba yako ataleta? Ama ni fitina na chuki ataleta kwa hiyo nyumba na kutokuwa na furaha? Is she an economist? Hii ni ya muhimu kuzingatia. Je, is she an
Economist.
Na kama unaona mwenye unataka kuoa haizi kuwa economist, hata ukijaribu kumfundisha ni vizuri kuwa economist, aishindwe. Ni afadhali ujihadhari mapema. Unajua kuna watu ambao wanajua kusquander money na kusquander resources. Badala ya kukusaidia kuinuka, anakusaidia kukubomoa wewe. Hapo akimaliza kukubomoa, anakuambia si ati sikuwa na kwetu. Anatoka na kuacha hapo. Na ukicheza na kuachia hapo watoto. Unabaki uko na watoto, huwezi enda kazi na hujui utawalisha aje, maana huwezi enda kazi uache. Anza kutafuta hata sister yako mwenye kuhusika, ukipata hao watoto unaanza kumsumbua. Tinta dangu, acha kana hao watoto. Wewe nani nilikwambia uchague mwanamke kama huyo? Unaanza kusumbua hata mama yako. Mami, niangalia watoto, nyingine nikatafute kibarua, niende nikafanya kazi. Unaanza kusumbua mama yako na alikulea. Anza kulea watoto. Ndio maana rafiki, unapochagua nani unaoa, jihadhari mapema. Atifanya nini?
Jihadhari mapema.
Jihadhari. Inamaliza kwa kusema, or will she, if married, not only use all her own earnings, but all of yours to gratify a vanity, a love of appearance. Umeiona wanawake kama hao? Kwanza pesa zake ni zake. Alafu senye wewe unapata bado anakuitisha. Zake huwezi kupata hata shilingi hivi, huwezi, ni zake hizo. Anachukua hizo zake na bado anaitisha zako atumie kwa vanity, kutafuta mambo ya appearance. Unajua wanawake wanafaa kuwa simple and modest. Tuko pamoja eh?
Yeah.
Lakini leo kuna mwanamke ambaye anasema ile nguo nilio ile. Kwanza anatafuta hii nguo yako ulinunua wapi? Pesa ngapi? Namwambia ni 10,000. Na anajua kabisa anaweza nunua nguo ya 1,000 hata 2 na ni smart na ni nzuri. Lakini anataka kununua 10,000 ambayo hata haina nidhamu, hata haina adabu. Ilichelewa kufika na fundi aliimba kitambaa. Sasa ndio anajisifia na anatembea, ana love vanity. Mwanamke ambaye anapenda vanity. Sasa hizo amejipaka marangi kwa mdomo, hataki kujali. Ameenda kununua vitu hazina maana, ameweka kwa masikio. Amenunua sijui kanini, ameweka kwa shingo. Ati yako ni 5,000. Ati kanakaa ka dhahabu na ni rangi kamepakwa inakaa ya dhahabu. Anapenda vanity. Alafu amevaa kamini skirt kamefika hapa. Alafu kamekaa tu huku nyuma. Amevaa kiatu kwa kanyanga hivi. Ta ta ta, sina nidhamu, sina adabu. Jihadhari mapema. Mwanamke ambaye anapenda vanity, jihadhari na yeye. Uende usinielewe. Jihadhari na yeye. Mwanamke ambaye si economist, hata wakati mnachumbiana uone kuna dalili za kutumia pesa vibaya, na umweleze rafiki, hiyo pesa haungefaa kutumia hivyo, na akose kukubali, kwambia Sasa unaniambia nini? Wewe ujue hiyo ni shida unajitafutia. Thubutu kuingia naye kwa ndoa. Utaona vile atasquander your money and her money. Zake akipata vanity, zako anaitisha vanity, anajihusisha na vitu hazina maana. Ndio anaharibia pesa, na watoto wanangojea karo ya shule, watoto wanangojea chakula, na hutawaambia hakuna chakula. Ukikuja hapo watakulilia hapo, daddy daddy, wanalia. Na unajua daddy ndiye anafaa kuprovide. Alafu mama unajua anawaambia aje? Baba yenu ni na unajua anapenda vanity, pesa anaharibu, alafu anabakisha zingine na anaficha. Wakati umeshindwa kununua chakula na alikuitisha pesa akaenda kununua sijui manini, yani vitu hazina maana ndio amenunua ameleta hapo, amejazinisha kwa hiyo nyumba. Kiatu ako na viatu kama pea kama 20, pea za kiatu kama 20. Na zote ni mpya mpya. Na zote ni zile za kuisha haraka haraka, ziishe anunue zingine. Ako nazo. Ako na nguo, pea, nguo, dress na maskati na nini, ako nazo amejaa, yani hiyo on top imejaa nguo zake. Zako inaweza kuwa hata ni kama pea kama 5 hivi. Zake ndio zimejazana hapo hata kuliko za watoto. Alafu huyo bado kila mwezi anataka kununua nguo mpya. Alafu ndio anataka kuungana naye katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sikiza watu wa Mungu, utaingia kwa shida. Mimi nakwambia ukweli. Alafu akiisha fanya hiyo, akijua amenunua vitu hazina maana, alafu akaficha pesa zingine ameficha, anakuambia, anaamka asubuhi, kwanza anakuamsha mapema. Baba fulani, hakuna chakula. Tunakula nini? Ni wewe tutakukula. Mko ukani ukale nini? Na anajua kabisa umepata pesa ukampea karibu. Na hakuna kitu utafanya. Unaona? Na anakutishia nitaenda kwetu. Unafikiria sina kwetu? Sasa unajiuliza, mimi mzee wa kanisa, mke wangu akiniacha watu watanichukua aje? Watanichukua sina mke. Yaani itaonekana vibaya. Unaamua kuvumilia tu. Wewe unavumilia hapo, unaumia kiofisa. Alafu anaambia watoto wako anawaambia, mume baba yenu ananga akili, kazi yake ni kulala hapa. Alafu anaenda anawanulia vitu hazina maana, anaenda kuanulia mkate. Na unajua watoto wanapenda utu tu sweet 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 hivi. Anawanulia kama mkate. Saa ile umeenda, umeshaenda. Amekuchokoza mpaka ukaenda kutafuta kibarua ufanye. Alafu ile pesa alikuwa ameficha ananunua vitu hazina maana tu chipsi, ananunua kamkate, kablumbant, zile vitu hutaki zilipikwa hata kwa nyumba analeta. Hata hataki utaki mtoto wako akule, ndio analeta hapa anawapikia kanyama, anawaambia watoto wangu tukule vizuri. Baba yenu ananga akili, si unaona mimi ndio nawatunza. Anafanya hata watoto wako wanakudharau. Tuombe. Na kabla sijaomba, hebu tusimame. Kabla tujaomba. Hapa kuna mtu ana uhusiano na msichana, ana uhusiano na kijana, na wazazi wake hawajui, wazazi wa huyo msichana hawajui. Kama ni kweli uko na uhusiano kama huo na wazazi hawajui, kuja hapa tuombe. Na waombe Mungu akusamee. Na mkitoka hapa, endeni mkajulikane na wazazi wa msichana. Harakisha tuombe. Mungu anasoma moyo wako. Na hiyo wito si mtisia na itana. Mungu anakuita, anakuambia kama una uhusiano kama huo, na ulisikia nukuu ikisema ukiwa na uhusiano hakikisha wazazi wake wamefanya nini?
Wanajua.
Wanajua mpaka wanakujua wewe. Wewe ndio unachumbia msichana wao. Kwa hivyo uko free unapomchumbia. Kama uko na uhusiano kama huo na wazazi wako wajui, hata wajue kijana anataka kuoa, kuja tuombe. Harakisha. Harakisheni watu wa Mungu. Tunataka kuomba. Wacheni kupoteza muda. Tunataka muda hata kutembea hapa sokoni. Kujeni tuombe. Kujeni tuombe. Afadhali wale ambao wanajitokeza na kuambia Mungu nisamee na kunisaidia. Kama una uhusiano kama huo, njoo tuombe. Harakisheni watu wa Mungu. Naendelea kupoteza muda. Usipoteze muda, njoo tuombe. Ikiwa uko na uhusiano kama huo, njoo tuombe, wacha kuogopa. Ogopa Mungu, njoo tuombe. Mungu atakurehemu na atakusaidia. Ikiwa uhusiano ambao uko nao wazazi wako wajui, njoo tuombe. Hao wengine ule uhusiano uko nao wazazi wako wanajua. Wanajua. Wazazi wako wanajua.
Hapo ndio utaanza, Mungu ataanza kupiga kiboko. Maana unamdanganya hata mbele ya watu. Na hiyo uhusiano unafikiri itaenda vizuri, itakuletea shida baadaye. Njoo tuombe. Wacha kufikiria sana. Njoo tuombe. Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa aja pia. Tukiomba kwa Babaye, maombi yasikia. Lakini twajikosesha, twajitweka vibaya. Kama tulimwomba Mungu,
dua alisikia. Una dhiki na maonjo, una mashaka pia, haifai kufa moyo, dua atasikia. Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia, atujua tudhaifu, maombi yasikia. Je, unayo hata nguvu, huwezi kuendelea, ujapodharauliwa, ujaporushwa pia, watu wakikudharau, wapendao dunia, ukwambata mikononi, dua atasikia.
Tuombe. Muumba wetu na Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe katika Kristo Yesu Bwana wetu na Mwokozi wetu. Tunakushukuru kwa ajili ya nafasi ambayo umetukirimia ili kwamba tuweze kusikia ukinena pamoja nasi. Baba mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya hawa ambao wamejitokeza. Hawakujua ya kwamba ni makosa kuingia katika uhusiano na kuingia katika kuchumbiana bila hata wazazi kujua. Wamejitokeza wakisema wasamehe. Basi wahurumie, ni watoto wako. Wanahitaji mwelekeo kutoka kwako, na kila mmoja anapoendelea kupata mwelekeo anaendelea kitubu na kupiga hatua kukuendea wewe na kutafuta ushauri kutoka kwako. Basi uelekeze katika kila hatua, wasaidie, neema yako iwatoshe. Na wale ambao ni wadanganyifu ndani ya mioyo yao, wanajua kwamba katika mahusiano ambaye hafai na bado wanajidanganya katika mioyo yao, wahurumie, mambo yao yasijakaribika na yakawa vibaya. Hurumia kila mmoja wetu, tusaidie. Tusaidie kudumu katika pendo lako. Tusaidie kutafuta ushauri kutoka kwako. Tusaidie kutafuta hekima ya mbingu katika kuingia katika mahusiano na hatimaye kuingia katika ndoa, ili tuweze kuwa na ndoa ambazo zina furaha, ndoa zilizo na upendo, ndoa zilizo na heshima, na ndoa ambazo zitakuwa ni mbingu ndogo duniani. Unapotuandaa Kristo ni kwa ajili ya ufalme wako na kwa ajili ya uzima milele. Bariki kila mmoja wetu, ombi letu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu Bwana wetu, tunaomba na kushukuru. Amen. Mungu awabariki. Neema ya Yesu watoshe.